Achana nayo. Mambo mengine unajua nini? Kwanza usipoteze muda kijana, mtoto wa kiume utakuwa unafuatia masuala mengi. Tafuta hela sasa hivi, muda wa hela huu sasa hivi.
Hela.
Mimi nakwambia.
Hiyo vitu tu Ehe, nimekuja.
Eh.
Jidani, unajua sasa hivi nimemwona Tasha akiwa karibu sana na Kevin. Sijui kitu gani lakini kinaendelea.
Kiza nikwambie, unajua mapenzi ni kama mboga. Ukikosa chumvi bila mawasiliano sio mapenzi tena. Niache nitinde naye.
Sema tu kuwa makini na kuwa mwangalifu, ila mimi niliwaona.
Nasema
Ila nikwambie, kaa sana makini.
haina shida. Alifanyia kazi. Unajua kama unavyonielewa. Mimi siwezi nikakubali kitu kirahisi ninavyompenda Tasha. Siwaze. Mimi mwenyewe nitalifanyia kazi. Kwa makini kufuatia mambo ya watu.
Sasa hivi unaweza kwamba Jordan hapo kama wanatoka na Kevin?
Siwezi kumvumilia Jordan, maana Kevin ananipatia kila kitu, ananipa uhuru, mapenzi na hata zawadi, lakini Jordan hanipatii chochote.
Kevin na Jordan si marafiki wale?
Yaani ukweli najiona sana nikikaa na Kevin, lakini najiona sitakuwa nikikaa na Jordan. Nafanana kama vile njiwa, nimefungiwa sehemu yake ambapo sistahili kutoka, lakini kwa Kevin napepea tu, najiachia.
Basi fuata moyo wako unapoenda. Sasa utafanyaje?
Sawa.
Nakuona umeshine kinoma sana. Umependeza mtoto wa kike, umeng'aa.
Eh, pendeza mambo ya Tasha.
Unajua Tasha ni mtu wa ajabu sana. Unajua Tasha anaweza kukuchekea usoni, lakini muone akakuchoma kisu ujue.
Unamaanisha nini?
Na vitu fulani hivi vinaendelea. Sema nikuombe tu kamba ina drama yangu. Nielewa baadaye.
Unanitisha hivi.
Ah no, mimi sikutishi. Relax, kuwa free. Mimi sikutishi. Ila nakuomba tu kuwa makini. Si unajua mimi naye tena hatuna shida. Sema unajua nini? Potea kitambo sana.
Mimi na wewe nani kapotea?
Wewe tena.
Eh, mimi nipo hapa. Hapa hapa.
Sababu unajua hapo unaweza kumpigia bodaboda simu hapo ikawa shida.
Nimpigie boda kazi gani? Hayo mambo mimi nishaachaga. Sasa hivi nimeamua nichukue mtoto wa watu. Sitaki maneno mengi na mtu wala fujo na mtu. Nimekaa zangu kimya. Nataka niolewe sasa hivi.
Ah no, no, unanichimba, unanichimba. Hapana, fanya tuondoke. Inawezekana kipindi cha sasa.
Ah, karibuni.
Asante.
Jamani karibuni sana, jisikie mko nyumbani. Hapa ndo kwangu kwa Jordan, karibuni sana.
Asante.
Mambo si haba. Nazidi kutaradadi. Takata tu, karibuni sana.
Vipi wiki ya jambo?
Ufi. Hajambo huko aliko lakini kwa hapa hayupo.
Mapenzi gani hayo jamani? Hajui gani hayo?
Yaani ukimuuliza mapenzi gani haya? Mimi nashindwa kuelewa. Hata kama ungekuwa wewe sijui ungejibuje hapo. Ila tu kama nilivyokujibu, naomba amini hivyo ninachokiongea mimi.
Haya, tuambie nini sasa?
Ala. Ni mimi kipi na kunitumia ujumbe kama huo? Leo ni siku yao nzuri na Tasha. Natasha.
He, mbona Kevin ananizamtafuta? Kwani hajui kama nina mahusiano na Natasha?
Yaani anajua kila kitu kinachoendelea mimi na Tasha. Anajua kabisa mimi Tasha ni mpenzi wangu na yeye anaelewa. Pia ni rafiki yangu kabisa.
Sema usikurupuke sana. Unaweza kuta nakutania.
Ni wapi uba? Yaani wewe anachokiongea namaanisha kwa sababu ni kila siku nasikia taarifa zake. Sio leo wala jana, nimesikia kila siku taarifa zake. Naambiwa huku huku huku. Leo ameona special kunitumia ujumbe. Leo ni siku yake nzuri na Natasha leo. Kiasi kwamba kuna sehemu anaenda au anatoka.
Basi anakosea.
Ila yani hiki kitu kimesha nivuruga kabisa. Nilikuwa naomba niondoke sasa.
Na kweli umevuruga. Sasa unaondokaje na tuache sisi?
Uba. Hapa ni mwenyeji. Hata nikikuacha sio mbaya, naweza nikarudi baadaye nikakuta.
Rafiki yako. Usijali, ngoja niondoke.
Kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya mwenzio, na nishakwama kwako. Nishakupa mwili na roho, please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Sasa hivi na ushahidi tosha. Yaani sasa hivi hawezi kukataa chochote maana na ushahidi tosha. Hivi kweli mwanamke na kunifanyia hivi mimi? Tena kabisa anaitwa kwa mwanaume. Kevin na yeye ni jamaa yangu kabisa, ni rafiki yangu. Lakini anajitiki kufanya hivi.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwa
Kevin amenishika mahali pabaya. Mwanzoni nilikuwa mimi bado niko na Jordan. Kumbe mimi wangu nataka uhuru. Nampenda sana Kevin. Siwezi kukaa bila yeye. Jordan hata sitaki kumsikia kwenye maisha yangu. Lakini nashindwa jinsi ya kufanya. Je, mimi nitafanya nini? Nampenda sana Kevin. Ni mtu ambaye ananielewa. Ni mtu ambaye ananipa ambacho nahitaji mimi. Jordan ananipenda sana. Moyo wangu haumtamani hata, yaani haumtamani hata macho yangu hayatamani kumuona. Je, nisaidie basi. Nisaidie rafiki yangu, nitafanya nini? Ninayetamani kukaa naye muda wote ni Kevin.
Niambie.
Jana nilikuona ulivyokuwa unamwangalia Lina. Kama unaanza kufollowing up.
Lakini nikwambie kitu. Yaani kama moyo unaelekea kwake, lakini najua Kevin anadai bana nafasi kwake. Na siwezi nikajipa moyo sana, ila kitu kama hicho hapo.
Wingi wa matunda sio wingi wa muhogo.
Unamaanisha nini?
Angalia sana.
Lakini ulivyoongea sijakuelewa.
Unielewa?
Kiasi kwamba umetumia misemo fulani msamiati, na kwa mwenzangu wewe ni mwingi wa misamiati. Hebu ungefunguka unamaanisha nini?
Unielewa?
Au sio?
Muda utafika.
Sasa sikiliza. Basi ngoja hebu nikuachie kazi hiyo yako basi. Ili uweze kunitafakaria mambo mengi yanayokuja maana
Mimi nafikiri soon utamuelewa.
Ila nilikwambia shoga yangu. Wewe sio unataka yote hayo? Afu ananiambia nini? Sasa kwa hapo utafanyaje? Mapenzi jinsi yalivyo navyojua mimi. Sasa wewe Kevin na huyo Jordan umewachanganya sehemu moja. Uliwaza nini? Au ulifikiria nini kwenye akili yako? Au wewe unachofanya wewe ni sawa?
Hata kama. Lakini nitajua cha kufanya.
Ndio ashakukuta hapo, utafanya nini?
Nitafikiria mwenyewe kwa njia zangu. Sio kumpoteza Kevin. Ndio nimpoteze Jordan. Lakini Kevin
Kama hapo ushampoteza na kuongea wewe hicho.
Nataka nianze kufungulia sasa hivi.
Ikiwezekana, kwa sababu unaponiambia uko na mimi najua jinsi gani kujipanga na vita hivi. Maana nisije nikaingia sehemu ambapo ikaonekana labda na vita kuna nini. Wewe mwanamke mtu wa kike yule unajua. Unaona eh? Si kama mimi ninavyomuona wengine muona vile vile na kuna wengine muona zaidi yangu. Sasa ndio nikwambia hivi, wewe kama unaweza kuniambia kama ni rafiki yako, chana ili kusudi nijipange na vita.
Siwezi kukwambia sasa hivi. Wewe kuna nini? Huenda nikikwambia ukweli. Wewe utasema kwamba mimi namhitaji Lina. Sasa mimi sitaki kukuambia. Ila ipo siku nitakuletea ushahidi wewe.
Okay, sawa. Ngoja niendelee kutafakari basi. Lakini mimi nitalifanyia kazi jambo lako.
Haina shida.
Kwa sababu ulivyoniambia, mimi ni mtu mzima lazima nitumie akili. Usiwaze. Sio na wasiwasi jamangu, lakini pia mtoto achana naye.
Girl, I do like your energy.
Tasha, unanipenda kweli?
Nakupenda Kevin.
Ndio. Alafu kwa nini kila siku usiku simu yako inakuwa busy sana? Huwa unakuwa na nani?
Kevin, sio kila usiku ni hofu zako. Unaweza kupindukia. Unajua kabisa mimi pale ninalala na Jordan na usiku lazima atakuwa pale kwangu. Mimi nakuita baba yangu. Eh? Lakini nakuja kugundua kwa mimi na yeye mahusiano.
Pia nikwambie kitu. Ukicheza na moyo wa mwanaume utavuna chuki badala ya kuvuna mapenzi.
Huba, unajua kuna kitu kinanichanganya sana. Nimekutana na Kevin, lakini alichoniambia bado ananipenda.
Mapenzi ya Kevin ni kama moto wa fedha, ni mwingi ila unaunguza kidogo.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Vumilia tu, kwa sababu Kevin atabadilika.
Unajua nakupenda sana. Moyo wangu unakuhitaji sana. Ila unachotaka ukifanya sasa hivi utafikia pabaya. Sasa umesikia, usipojirekebisha. Mimi ni Kevin, nina roho nzuri, nina roho ya mapenzi, nina moyo wa kumpenda mtu, ila ukijichanganya nakupa last chance. Ukiendelea kufanya unanifanyia.
Kuna kingine, ana mahusiano na Tasha. Yaani hicho ndio kitu ambacho kinachonichanganya mimi.
Kevin ndio jinsi alivyo, kwa hiyo mapenzi yake yavumilie ndugu yangu, hamna kingine.
Sawa, asante kwa ushauri wako, nimefarijika sana. Mimi nikuache, maana najua nimeshazama.
Mabebi umeniweza mpaka nashindwa kujieleza.
Methali zote nishamaliza.
My baby je t'aime mpaka nakuimbia Kifaransa, nachotaka niseme.
Mai mikasa sukasa.
Girl, I do like your energy, nishateseka my baby, nishazama zama sijiwezi. You drive me crazy like a Hennessy, you so fun like a comedy. Nikwite mami unite daddy, so you got me. Nishakupa mwili na roho, please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni.
Huba. Yaani naona Kevin anaumia sana yani. Unaona mimi nikiwa na Lina. Lakini Lina yule ni mtu mzima. Pia na akili zake, anajua ni kipi akifanye kipi asifanye. Na anahitaji kutafuta kupata mtu ambaye yuko sahihi.
Kwani shida yako nini? Manake siku zote mapenzi ya kweli hujionyesha yenyewe. Usikubali kivuli kilichojificha.
Sawa kabisa. Lakini mimi ndo ninavyohitaji kuwa Lina nimuonyeshe mapenzi ya kweli. Siwezi nikaongea katika stori zangu nikaongelea wapenzi wazuri nisimtamke Lina.
Udugu wangu, yaani hapa nilipo namkumbuka Jordan. Najihisi kama mkosaji. Kevin si mtu sahihi. Kwanza ni mtu mkorofi, ana wivu, ana tamaa, ana wanawake wengi. Mimi nitafanya nini? Nashindwa hata kuamua. Akipiga simu usiku akikuta yuko busy, hiyo kesi nyingine. Yaani hiyo inakuwa kesi nyingine kabisa. Yaani hapo anakuuliza ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa na nani?
Lina ni mwanamke ambaye mimi ananifariji, ananipa amani, ananipa faraja. Lakini nashangaa sasa hivi Kevin anaanza kuleta kama vita yani.
Kwa hiyo sitaki kuniambia. Haya.
Sawa, lakini wewe Kevin, unajua sasa hivi mimi na Lina mapenzi shata shata yani.
Angalieni.
Kevin simuelewi, lakini kuhusu Lina akilianzisha na mimi nitalianzisha vile vile.
Wewe na Kelvin mnajuana. Sio kuingilia kabisa. Sawa, usijali. Kila ninapokuona rafiki yangu nitakuwa nakuulizia Lina, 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 Tasha nitamsahau.
Safi.
Yaani mtu mwenye maswali ambayo ni ukiangalia maswali yenyewe hata hayana msingi. Nakosa jinsi ya kufanya. Mimi nitafanya nini?
Ulimuumiza kwa tamaa zako. Sasa hivi unamlilia mtu ambaye uliyemuumiza.
Kuna hisia nimekosaje? Natamani hata Jordan niwe naye. Ila ndo nimeshachelewa.
Alafu usiteme bigijii kwa karanga za kuonjeshwa. Bora wali mkavu kuliko walimwengu dada. Ulipomwona nini wenzako waliweza tampata lini?
Sijui Jordan atakuwa wapi.
Ulipokitupa wengine kakaikota, chelewa chelewa utakuta mali sio wako dada. Ulikuwa unanunua nini?
Huko nimeleta tu hapa hela, maana nilikopa. Kwa hiyo sasa hivi niondoke, niende zangu nyumbani nikapumzike.
Ah, yaani mpaka unakonda sasa hivi umebaki kichwa. Mimi nipimie unga nusu.
Oe. Ni mwanangu. Sasa unajua nini? Ya kwanza nataka niongee. Oi. Mambo.
Poa.
Uko poa? Fresh. Umependeza.
Ndo kawaida yangu.
Mani, unajua Lina, wewe ni mrembo sana. Nakupenda na moyo wangu unakuhitaji.
Hivi ukiniangalia mimi na wewe kuanzia juu mpaka chini, unaweza kuwa na mwanamke kama mimi? Unaweza kunihudumia?
Hapo sasa nikwambie kitu. Kwa nini unapenda kucheza na hisia zangu? Manake mimi ninavyoongea hapa nachekesha, unafanyaje? Wewe unanichukuliaje?
Nisikize nikwambie. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe, mwanaume suruali. Na sidhani hata kama kitandani jogoo anapanda, sidhani.
Oya. Oya, sikiliza. Nimeshakwambia nakupenda. Usipende kucheza na hisia zangu. Alafu kwa nini unapenda kumdharau mwanaume ambaye anakupenda?
Nitamheshimu mtu ambaye ananipenda na mimi nampenda. Sawa. Alafu usipende kunipazia sauti. Sawa, mimi sio mtoto mwenzio. Sisi tunaelewana.
Sikiliza Lina, nimeshakwambia nakupenda na nakuhitaji.
Sikupendi, kwani lazima? Sio lazima mimi kuwa na wewe. Nimeshakwambia sikupendi. Sikuhitaji kwenye maisha yangu. Usinilazimishe, mapenzi hayalazimishwi. Unakuwa king'ang'anizi wewe vipi?
Lina, msimamo wangu utabaki kuwa pale pale. Nakupenda na kuhitaji na moyo wangu bado nakuhitaji.
Nakupenda na kuhitaji na moyo wangu nataka kuwa vile vile.
Nisikize nikwambie. Mimi siwezi kuwa na mwanaume kama wewe. Nyuma ukai, mbele ukai. Sawa? Narudia tena, sikupendi, sikuhitaji na kwenye maisha yangu sikutaki. Taarifa zako zote ninazo. Upo?
Ya Lina. Unavuka mipaka sasa. Usitaki kunichefua. Kwanza unavyonijibu hivyo kwa ukali, ndio unazidi kunipandisha midadi. Na nakwambia hivi, nakupenda na nakuhitaji, moyo wangu unakuhitaji.
Ha.
Si umenielewa Lina?
Wewe una midadi, wewe hauna midadi. Mimi kwangu hainihusu, hainishtui wala hainibabaishi.
Oya, nisikilize.
Upo?
Nimeshakwambia nakupenda, nakuhitaji.
Nimeshakwambia sitaki kuwa na mahusiano na wewe. Kwa nini unanilazimisha? Kama mahusiano ilikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Upo? Nimeshafungua ukurasa mpya. Kaa mbali na mimi, na sehemu yoyote utakayoniona nione kama kituo cha polisi. Sijui unanielewa?
Sikiliza. Hayo maneno unaniambia hayanitishi wala nini. Msimamo wangu utabaki pale pale. Nakupenda na nakuhitaji, moyo wangu unakutaka.
Na mimi msimamo wangu utabaki pale pale.
We nini?
Sio nataka nini? Yaani nimesikia hapa ugomvi, mnalumbana, mnafanyeje, yani mnagombana gombana, shida nini kwani?
Kilichokutoa kule kikakuleta hapa ni nini?
Unajua nimekaa nimesimama pale, unajua nashindwa kuelewa mnabishana mnabishana nini shida?
Ila nikwambie kitu. Wewe ni mwanaume. Nimesema na mtoto wa kike hapa, jiongeze.
Sawa, umesema na mtoto wa kike. Lakini najua penzi halazimishwi. Kama mtu hakutaki, achana naye, si wanawake wako wengi ndugu yangu. Kwani mlazimishe akukubalie wewe? Unaona? Wanawake wako wengi kibao. Akiwa akupendi wewe, katafuta mwingine anayekupenda. Najua nakushangaa sana jamangu.
Alafu sikiza nikwambie. Wewe inaonekana wewe na wewe kigeugeu wewe. Nimekwambia utulie pale. Kilichokuleta hapa ni nini?
Hapana, nimesikia. Yaani mtoto wake kama huyo hapo unamfanya mpaka na panic. Huyu ni wakupewa maneno matamu, wa kubembelezwa.
Alafu usimshike kwanza, usimshike.
Kwa nini unakaza mimi simshike mkono?
Sasa nikwambie kitu. Mimi na akili zangu timamu. Si unanielewa? Kwa hiyo mimi nilisimama na wewe mwanamke hapo unanichukuliaje?
Kevin, nisikize nikwambie. Mimi ndo mwenye maamuzi na mwili wangu. Uguswe na nani ama usiguswe na nani. Kwa hiyo kapu kama wewe hauwezi kunipangia. Anaweza kunigusa hata sehemu yoyote kwa sababu mimi ndo mwenye maamuzi. Hivyo unavyoangalia wewe, kapu kama wewe, unaweza ukanigusa mimi? Pumbavu mmoja wewe, na unikome.
Oya, umesikia mwanangu?
Sio vizuri.
Sasa tunajifanya mjana. Tumetoka wote pamoja, alafu nafika hapo unanigeuka.
Sikiza nikwambie Kevin.
Wewe na wewe mwanamke tembea.
Sikiza nikwambie Kevin.
Oya tembea mwanangu.
Acha hizo hapo.
Jikatae. Wanaume wengine mnakuwa kama nini yani? Tasha alinipenda mwenyewe. Aliniforce mwenyewe. Si umenielewa? Alafu kumbuka mwanamke ana moyo. Umeelewa? Mwanamke akishapenda amependa. Si umenielewa? Mimi siwezi nikamkataa kwa sababu yeye huenda kuna vitu anaviona haviko sawa kwa Jada, na kwangu kuna vitu anavipata. Kwa hiyo pengine huenda aliona akiwa na mimi anakuwa huru zaidi, umeona? Anakuwa na amani, moyo wake unafarijika. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kumzuia. Si umenielewa?
Sasa ukiingia huko maana yako unanicommand mimi. Si ndio hivyo? Sasa mapenzi yenu, mimi tu nimekufikishia ujumbe. Alafu wewe unaanza kunicommand mimi. Mimi nimewaingilia kwenye mapenzi yenu.
Sikiza nikwambie kitu. Hata ungekuwa ni wewe usingeweza kunipinga, kwa sababu najua wewe mwenyewe pia una moyo. Wewe ni mwanaume. Alafu usijifanye kwamba si wewe mwanaume ambaye hauna hisia, si umenielewa? Hata ungekuwa ni wewe ungekubali tu. Wewe mwanamke aje hapa kulegezea utagoma.
Yaani watu kama nyinyi ndio wale wale ambao hatuwezi kuwakaribisha hata nyumbani kabisa. Kulingana na kitu kimoja. Wewe mtu anakukaribisha nyumbani, kumbe umeenda kumtamani demu wake. Hivi hicho kitu kweli kinaingia akilini?
Ah, ina maana unaonekana wewe ni mchonganishi, sio? Sasa sikiliza. Unajua mimi Lina nampenda sana. Alafu mimi Lina mimi ni mwanaume wake wa kwanza. Si umenielewa? Kwa hiyo Jada ni pia anachokifanya sio kama mimi simpendi Lina. Lina mimi nampenda. Ila Tasha kajileta mwenyewe.
Kwa hiyo mtu anaweza kukushawishi wewe ukakataa. Unakubali tu. Kwa hiyo wewe maana yake yoyote yule akija wewe twende tu.
Sikumapproach. Yeye mwenyewe alikuja kwangu akaniambia, Kevin, mimi nakuelewa. Alafu nikiwa na wewe najisikia amani, nakuwa huru. Kwa nini nikatae?
Na wewe ukakaribisha.
Nikampa nafasi ndio. Hata ungekuwa wewe usingeweza kukataa.
Yaani mimi kwa tabia hizo maana yake itakuwa mwanzo na mwisho wewe kukanyaga nyumbani kwangu.
Mimi natembea zangu.
Ah, unaenda.
Hivi Jaden wewe hivyo ulivyo kabisa. Nataka uniambie unaweza kuachana na Tasha?
Uba. Nina uhakika sana wa kuachana na Tasha. Kwa sababu nipoteza muda kumsubiri ili abadilishe moyo wake. Lakini cha ajabu hajabadilisha chochote kile. Naona anazidi kutamba tu na Kevin. Sasa na mimi nahitaji amani ya moyo. Amani ya moyo wangu naipata kwa Lina.
Yaani wewe kwa kuachana na Tasha hapa kati kuna namna.
Hakuna jinsi kitu hapa, kuna namna.
Huba, mimi ni mwanaume. Na mwanaume haswa niyokamilika. Kwa nini siweze?
Mimi sijamaanisha kwamba wewe sio mwanaume, sina wana hiyo. Ila mwanangu ipo hivi. Yule alokuwepo naye mwanzo Kelvin, usitaki kuniambia kwamba hajamuonja. Huo ni uongo.
Kwanza mimi sina uhakika kama kaonja yule mtu. Mimi ndo nakwambia. Kwa sababu ile porojo ni nyingi tu. Hakuna cha kufanya.
Poleni sana. Yaani kazi yenu ni hivi tu. Anatoka huyu anakuja kwa huyu, anatoka huyu anakuja kwa huyu. Jamani. Kwa sasa hivi sasa nakuita Mr. Tasha. Ni mwendo wa kuita Mr. Lina tu.
Haswa. Kabisa ni hujakosea. Yaani sasa tukutana mimi na wewe. Yaani nahitaji uongelee, yaani ongelea kuhusu Lina. Yaani masuala ya kuongelea Tasha Tasha Tasha, yaani naona kama yani akili yangu sio kama naivuruga kwa sababu alivyonifanyia yule mwanamke yule. Kwanza bora tu akomee na Kevin, na hisi akili zao zinaendana. Sasa na tamaa. Basi ngoja nikae na Lina wangu ambao hana tamaa. Mwanamke mzuri, mrembo, amejaliwa hekima. Kwanza sina kuongea mengi ila tuelewa hivyo.
Sawa Mr. Lina.
Shukuru sana. Ngoja.
Kwa hiyo wewe kwangu ndo hutaki kuja, unaishia njiani.
Mimi nitakuja bwana. Hata leo jioni mimi nitakuja.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya mwenzio na nishakwama kwako. Nishakupa mwili na roho, please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy. My baby umeniweza mpaka nashindwa kujieleza.
Methali zote nishamaliza.
My baby je t'aime mpaka nakuimbia Kifaransa, nachotaka niseme.
Mai mikasa sukasa.
Girl, I do like your energy, nishateseka my baby, nishazama zama sijiwezi. You drive me crazy like a Hennessy, you so fun like a comedy. Nikwite mami unite daddy, so you got me. Nishakupa mwili na roho, please take my life for fighting, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Nini kwa? Ngapi? Ngapi?
Okay, ndio.
Unajua nini? Nakuamini sana. Sio uanze mwanzo tu. Majina ya zamani siyasahau. Majina wewe.
Yaani wewe unasikia? Yaani wewe jiaminishe kabisa. Kwa Jordan yupo kwa ajili yako.
Kweli.
Yeah. Yaani mwanamke ambaye mimi yani nikiwa na wewe kwanza na enjoy sana. Yaani kwambie sasa hivi natamani hata jua lisizame. Ili tuendelee kuwa pamoja tu muda wote kabisa. Mimi nakwambia.
Napenda mchumba.
Nataka nini? Basi mimi nakupiga makisi.
Popote.
Sina nini.
Nataka nianze hapa. Hapa basi. Umesikiaje? Eti. Sasa sikiliza. Mmoja ambao namuona, yaani naona kama anaendelea.
Nani?
Ndio. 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 Lakini anyway, achana naye. Mimi na mimi. Mimi ndio Jeda. Acha. Eti.
Rafiki yangu ji, nilivyochoka hivi. Mtu akatoka kula akanipatia juisi ya baridi. Bwana chukua bila kipingamizi.
Unavyopenda kula sio poa. Mwenyewe juisi yangu imeacha kwenye fridge. Sio dadangu kainywa na alipokuwa mroho. Yaani kama nitaikuta.
Afu nimekumbuka kitu kuhusu huyo Kevin. Kevin ana wivu wa ajabu. Anazifuatilia hadi simu zangu. Hii ni hatari. Na hii ni mbaya zaidi. Hii ukoje?
Ila wewe bana, si ushampenda Kevin? Mpende, unaambiwa ukipenda boga penda na ua lake. Maji ukiyavulia nguo lazima uyaoge. Na kingine maji yakimwagika hayazoleki dada. Tuondoke zetu nyumbani.
Uba. Naona Kevin anazidi kuchanganyikiwa sana kwa Lina. Hivi ameshindwa kumsoma Lina?
Chuki ya mtu aliyokosa upendo huwa ni hatari kwa aliyechelewa.
Kwa hapo tunawasaidiana.
Hivi kwa unavyoona yule Kevin kwa sasa hivi anajiendekeza sana. Kama sasa hivi Jedan, mwanamke alikuwa anatoka na Kelvin ndio anatoka naye yeye. Hivi unaona ni sawa? Wanawake wote tuliokuwepo anashindwa kuwatongoza huko nje huko. Kamtafuta yule yule wa umu unayejua kabisa huyu katoka na Kelvin.
Na yeye sema tu ana tabia mbaya. Yaani yeye anapenda sana kukusanya kila mwanamke.
Sema mimi marafiki zangu sio wakoje. Sio Kevin, sio huyo Jedan. Wale wote ni wale wale, kundi moja.
Hebu niambie, hapo tunawasaidiaje?
Mimi tena? Sio tu wazima wale. Wewe mtu mpaka anajua kunyoa. Umfundishe nini? Mimi nawaacha. Sina la kuongea.
Kwa hiyo hapo afadhali tu tuache.
Kwa mimi nimeshanawa mikono yangu. Yaani mikono nimeiweka juu. Kiasi kwamba nimesurrender. Kwa sababu wale ni watu wazima. Mimi niongee nini?
Ni sahihi, lakini pia yule ni ndugu yako.
Kuna kipindi mtu unachoka. Nimechoka. Yaani kiasi kwamba mtoto akililia wembe, mwache ajikate. Sasa mimi nimeacha ajikate. Na wakumbuke kuna malazi. Waendelee kurukaruka, wakichoka watanipa taarifa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Basi ngoja hapo nifunge mlango nikusindikize.
Haya, hamna shida.
Poa, tulia.
Shida nini?
Kwa nini unanichukulia mpenzi wangu? Kwa nini unanichukulia Lina wangu? Wewe unanichukuliaje?
Lina yupi ambaye nimemchukua?
Hapo sikiliza. Unajua mimi ni mwanaume na wewe pia ni mwanaume. Haiwezekani ukanikuta nimesimama na mwanamke ukaja ukamchukua ukaondoka naye. Hizo mzalao. Wewe mimi unanionaje? Unachukulia kama sina akili timamu, sio?
Najua sijakuelewa. Hebu funguka, nimemchukuaje yani? Nimemchukua katika mazingira yapi na nimemchukua wapi?
Huyo Lina wako unayemsema.
Sasa sikiliza. Unajifanya ni mwanaume mwenye swaga kuliko wanaume wote, sio? Haina noma. Haina shida.
Sikiza nikwambie Kevin. Unajua hata kama ungekuwa wewe, ukuta watu wanagombana, mimi nakuta watu mnagombana, mnavutana, mnatukana pale. Hivi siku zote mtu muungwana akikuta watu wanagombana pale lazima afanyeje? Ache kuachanisha. Mimi nikuja kuachanisha pale. Lakini cha ajabu nafika pale nakuta wewe unamlazimisha mapenzi yule. Na kama mtu hakupendi, kwani mlazimishe? Kwani unamlazimisha mapenzi kama mtu hakupendi? Ila kitu kingine nakwambia hivi, kuwa na heshima. Mapenzi hayafosiwi, wala mapenzi hayachukuliwi kwa nguvu.
Nakuona uko busy mwenyewe na simu yako, sijui ndo unachati na bebi. Unajua nini je? Yaani sasa hivi najiona ni mtu ambaye nina bahati kwenye mahusiano yangu. Jaydan ananipenda sana na mimi nampenda. Yaani ni mwanaume ambaye nikimwambia kitu fulani basi anakifanya kwa muda huo huo. Sijui nilichelewa wapi.
Hiyo ndio vizuri. Utulivu wake yeye ndio siri ya moyo wako wewe. Kuwa na amani.
Nimeona nikikaa nyumbani kama hivi, yaani namisi muda wote, natamani niwe ni karibu yake.
Vizuri.
Hivi mwenzangu, umeshapata na wewe mpenzi?
Sina hata mchumba na sitegemei kuwa na mchumba. Mahusiano hata sitaki hata kuyasikia.
Sawa kama upo, ila mahusiano na raha yake pia na uchungu wake.
Ndio mwambie akuoe, sio anakuchezea tu.
Usijali, lazima nioe. Atanioa na tutazaa na wajukuu mpaka tutapata hapa hapa.
Ngoja tuone.
He, Mungu wangu, ni nini hiki kinanikuta? Ni bora ningemsikiliza Jaydan, yote yasingetokea. Ona sasa, Kevin kanigeuza kuwa mtumwa wa wivu wake. Ni kitu ambacho sikutarajia katika maisha yangu. Namtafuta Jaydan lakini bado sijampata. Ni mwezi sasa, kila nikipiga simu yake haipatikani. Natamani kukutana na Jaydan, labda ataweza kunisikiliza. Nitafanyaje kumpata Jaydan? Nitafanyaje? Mungu nisaidie. Sijui yuko wapi Jaydan, lazima nimtafute.
Yaani Kevin alichokifanya huo ni ujinga aliofanya.
Wewe
Wewe acha tu. Yaani hiyo sio fitna, huo ni uhalifu wa kweli.
Mbona wewe tukio unalijua?
Yanasambaa mtaani, kwenye mitandao, hadi kwenye simu watu wanakurushia WhatsApp.
Basi sijui, ila analijua na anajua kila kitu kinachoendelea. Sasa unadhani tutafanyaje kuhusiana na Kelvin?
Kevin mwenzako hicho alichokifanya kakosea, yani kakosea sana, sio kidogo. Yani kakosea sana. Unajua ni tukio kubwa.
Ni kweli kabisa unachokizungumza Uba. Na hili jambo bila ya wewe haliishi. Unajua Kelvin haeleweki sasa hivi.
Yaani wewe acha tu. Yaani ukiingia mpaka WhatsApp yangu ni ujinga tu waliofanya, ni ujinga aliofanya. Yanaongeleka mambo ya kijinga kijinga. Na Kelvin anajua kafanya ujinga. Ndio maana tokea afanye huo upumbavu wake hajawahi kuniona usoni mwangu. Sasa nitafanya juu chini ili nimtafute siku ya leo.
Basi hana shida. Ndio jitahidi ufanye hivyo.
Haya.
Basi twende. Mambo mengine nitakuwa tuachane nayo kwa sababu si Kelvin anazingua.
Hiyo swala niachie mimi, nitamtafuta.
Na wewe ndio unakusikiliza sana. Si unajua marafiki wote tulivyo, tunakusikiliza wewe.
Sasa nipangalie nimwangalie.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya mwenzio, na nishakwama kwako. Nishakupa mwili na roho, please take it my love. For fight, I'll be your commando. Baby wewe ndio wangu mboni, bila wewe mimi sioni. Penzi lako burudani na enjoy, na enjoy. My baby umeniweza mpaka nashindwa kujieleza.
Methali zote nishamaliza.
My baby je t'aime mpaka nakuimbia Kifaransa, nachotaka niseme.
Mai mikasa sukasa.
Girl, I do like your energy, nishateseka my baby, nishazama zama sijiwezi. You drive me crazy like a Hennessy, you so fun like a comedy. Nikwite mami, nite daddy, so you got me. Nishakupa mwili na roho, please take it my love. For fight, I'll be your commando. Baby wewe ndio wangu mboni, bila wewe mimi sioni. Penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Kwa hivyo jana nimefungua WhatsApp group la Friends Love, ni nakuta picha zako za wewe na Lina, Kelvin amesambaza. Ndiyo.
Na hizo picha ziko wapi kwanza? Si. Huyu jamaa ana akili kweli? Hivyo Kevin anatafuta nini? Unajua Kevin mimi hata simuelewi kwanza. Hivi akili zake zinafanya kazi kweli? Unajua kwanza mwanaume huwezi ukafanya vitu kama vile pale.
Kelvin atakuwa anakosea. Tena anakosea sana kwa sababu unajua kuna vitu vingine sio lazima uwe navyo. Na kama anakufuatilia kwa nia mbaya basi itabidi tumkanye.
Yaani inatakiwa yeye Kevin kwanza, cha kwanza jitathmini. Yeye ni mwanaume, ana maamuzi, anaweza kufanya jambo lolote ambalo linaweza likasupport maisha yake mengine akaendelea. Sio mtu anaanza kufanya vitu ambavyo ni vya ajabu. Unavyoposti picha, una maana kwamba ndo ananikomoa mimi? Kama anaposti picha afu mimi na huyo mwanamke tunapendana, sasa anakuwa anafanya kazi bure. Na nakuomba pia, wewe mnaongea naye sana, mnapiga story, basi ikiwezekana mfikishie taarifa, mwambie afute hizo picha.
Na natumai wewe kwenye group upo. Mimi nitajitahidi sana nikionana na Kelvin nitamwambia azifute zile picha na maisha mengine ataendelea.
Na mimi nikisema nifanye kama anavyotaka kufanya, sasa ni kama tunaweza tukafikia pazuri. Natakiwa kuna muda mwingine natakiwa kutumia akili, watu usitumie nguvu. Vile vitu ni kutumia akili tu. Umeona imekuwa hivi, kubali imekuwa hivi, basi mambo yataisha.
Hilo sijali, mimi nitalisawazisha kwa sababu kwanza mimi sijui kwa nini mnafikia hivyo na kwa nini mnakuwa hivyo.
Nitamwambia tuyamalize, mambo mengine yaendelee, sisi ni wanaume.
Huba, unajua nimekuwa ni mtu ambaye sina amani sasa hivi kwenye maisha yangu. Ninakaa muda wote na mawazo, nina wasiwasi mkubwa sana.
Shida nini?
Shida ni Kevin na Jaydan. Wananigombania na mimi sijui wanagombania kitu gani kutoka kwangu. Nilishaamua kuachana na Kevin, nipo na Jaydan. Lakini naona urafiki wao unaenda kupotea kwa sababu yangu.
Yaani hapo sijui nisemaje.
Unajua nampenda sana Jaydan. Na sipo tayari kumuona Jaydan anaumia. Nimeamua nifanye maamuzi, niachane na Jaydan. Inanibidi nifanye hivyo ili nimlinde.
Yaani uachane na Jaydan au Kelvin kisa maneno yao, fitna za watu.
Kevin ana hasira mbaya sana na yuko tayari kumuumiza Jaydan, na mimi sitaki kumuona hivyo, kumuona Jaydan anaumia.
Kama ndio naona ulipoingia ni sehemu sahihi, basi sawa, sina budi kukwambia karibu kwenye mahusiano mapya.
Sawa, acha mimi nikuache.
Hamna shida.
Huyu Jaydan na mwenzake Lina nahurumia sana. Cheka leo, nadhani kesho wataelewa maumivu ni nini. Mimi ni Kevin. Aonyeshe sababu wao jifanya wana enjoy sasa hivi, sababu Kevin sijaamua kuchukua maamuzi yoyote. Atakapokichafua hiyo atajua. Huyu Jaydan na mwenzake Lina nahurumia sana. Cheka leo, nadhani kesho wataelewa maumivu ni nini. Mimi ni Kevin. Aonyeshe sababu wao jifanya wana enjoy sasa hivi, kwa sababu Kevin sijaamua kuchukua maamuzi yoyote.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya mwenzio, na nishakwama kwako. Nishakupa mwili na roho, please take my love for fight, I'll be your commando. Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy. My baby umeniweza mpaka nashindwa kujieleza.
Methali zote nishamaliza.
My baby je t'aime mpaka nakuimbia Kifaransa, nachotaka niseme.
Nakupenda. Unajua
Mai mikasa sukasa.
lakini nikuonyeshe mfano
Girl, I do like your energy, nishateseka my baby, nishazama zama, sijiwezi.
kwa hivyo lakini Lina, unataka nifanye nini kama mimi nakupenda Lina?
You drive me crazy like a Hennessy, you so fun like a comedy.
Unataka nifanye nini ndio mimi nakupenda? Nifanye nini Lina?
Nikuite mami, niite daddy, so got me.
Mbona kwa hivyo mama Lina? Unielewe basi.
Nishakupa mwili na roho, please take my love for fight, I'll be your commando.
Wewe faraja moyo wangu mimi. Wewe faraja moyo wangu basi. Napenda sana. Basi mimi nitafanya chochote. Nikwambie mbele yako
Bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Nataka nikufanyie sasa ili uamini mimi nakupenda. Lina, nakupenda. Lina, naomba unielewe. Nifanye nini mwanangu? Lina, nakupenda. Nakupenda Lina. Nakupenda Lina.
Naomba msaada wako kuhusiana na Kevin.
Kwani kafanyaje Kelvin?
Yeye Kevin jana usiku alinipiga.
Kweli?
Kweli. Na sijui tatizo ni nini. Alitoka tu kule na hasira zake. Mimi namuuliza shida nini? Yaani kitendo cha kumuuliza shida nini? Akanipiga, yaani alinipiga sana. Nahitaji msaada wako.
Pole sana. Ila Kelvin pale yahitaji tumtafute.
Lakini Uba ataweza kutusaidia kweli?
Nina imani hiyo kwa sababu Uba ni rafiki wa karibu sana na Kelvin.
Mimi naona kama ni hatari. Yaani pale tu kanae naona shida. Yaani hapa tu najiuliza nikirudi, nikimkuta yupo. Sijui hata nifanya nini. Sio kwa kipigo cha jana. Yaani niliona nyumba chungu jana.
Tasha, sikiliza. Kuwa na amani. Alafu pia nakupa pole sana. Hili tatizo tutaenda kulimaliza kama tu tukimuona Uba. Sawa?
Amani. Hivi umeshaona na Jedan?
Jedan hapana, sijaonana naye. Lakini nahisi baadaye naweza nikaona.
Sawa.
Basi, kuwa na amani eh?
Lina, usijutie kuwa na Jedan. Moyo wako unahitaji kuwa na furaha.
Nalijua hilo je. Ila wasiwasi wangu kwa Kevin. Yaani ananitia sana wasiwasi. Mpaka nakaa sina amani.
Bana Kevin ya nini? Wewe achana naye. Kama ni mimi ningeendelea kumng'ang'ania Jedan.
Najua nampenda sana Jedan. Najua sipo tayari kumuona Jedan anaumia. Natamani hata muda wote au yuko peke yake au yuko mbali na mimi.
Wewe masuala ya Kevin achana naye. Hela hana, yani yupo yupo tu. Wewe shangaa anakuchezea tu hapa atakuacha. Kwa hiyo ng'ang'ania ulichokuwa nacho.
Sawa. Bye.
Ondoke.
Uzuri wa sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako.
Huyu Jedan na Lina pale inaonyesha dhahiri wanapendana kweli, kwa sababu haiwezekani wakaenda kukaa mpaka kwenye garden wanapiga picha wawili.
Jedan. Wewe. Jamani.
Shida nini kwani?
Nataka kukukumbatia.
Nikumbatie?
Ndio.
Tasha, na siku ngapi hujanikumbatia mimi?
Ni mwezi sasa Jedan.
Sasa huo mwezi ulikuwa unamkumbatia nani?
Jedan, mimi nimehangaika sana kukutafuta. Na leo ndo siku yenyewe. Natamani nikukumbatie hata kidogo.
Hiyo haiwezekani hata siku moja. Kwa sababu kama umehangaika kunipata, wewe kwanza sasa hivi sio wa kwangu. Wewe si una Kevin saizi. Na Kevin ndo mtu wako saizi. Mimi niache na maisha yangu.
Jedan, ufahamu kinachonikuta kwa Kevin. Samahani kwa yote. Ilikuwa ni tamaa. Kevin sasa amekuwa ni mtu hatari. Ananipiga sasa hivi.
Sasa hivi anakupiga eh? Wakati unatoka kwangu namfuata Kevin, ulikuwa juu yote haya?
Samahani kwa yote. Ilikuwa ni tamaa.
Kinachokusumbua wewe mwanamke ni tamaa. Unajua kama ukiwa mwingi wa tamaa, hayo ndio matokeo yake. Siku zote hukumu Mungu inachelewa, Lakini ikiamua kuja, huyu inaponya. Uliamua tu mwenyewe ukaondoka kwangu, ukiwatangazia watu mimi sikupi. Yaani mimi sikufanyii chochote. Kevin anakupa mapenzi, anakupa zawadi, anakupa nini? Sawa? Hebu naomba uniache na maisha yangu. Pia mimi ni mwanaume, nastahili kupenda, kuwa na mahusiano pia. Kama wewe uliniacha kwa nafasi yako, nikimpata mwingine kwa nafasi yangu, sio mbaya. Maana sitakuwa siangalia mapenzi yako. Nimeamua nikae kimya, sijakusumbua kabisa. Ulipoamua kunipotezea nikisema kusumbua, inamaanisha kwamba wewe umeridhika na Kevin na mimi niache niridhike na maisha yangu. Kama nitampata mwingine ambao wewe umesema ni mtu mwingine, basi nitaridhika naye yule yule. Na wewe endelea na Kevin. Muombe tu msamaha kuelewa. Mbona yule ni mwanaume mzuri, sikumchagua mwenyewe.
Jedan, mbona unafanya hivyo? Au na mtu mwingine?
Sikiliza nikwambie, masuala ya mtu mwingine hayakuhusu. Alafu kingine, mimi naomba nikufanyie nikwambie kitu. Maisha mema na Kevin.
Jedan. Jedan.
Baby wewe ndo yangu mboni, bila wewe misioni, penzi lako burudani na enjoy, na enjoy.
Mimi nimefurahi sana kwa sababu nimekuita umekuja. Hebu niambie ulikotoka, unaendeleaje kwanza?
Mbona poa.
Mama anasemaje?
Poa poa.
Eti? Sasa sikiliza nikwambie kitu Lina. Unajua mimi nahitaji kama kuna mwanzo mpya.
Usijali. Muda umefika kwa kuandika upendo wetu mpya. Ila zamani tuachane nayo.
Unataka kuniambia kwa ya zamani yote ni yasahau?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo.
Okay. Mimi nafurahi kusikia hivyo. Na mimi napenda sana tuone mwanzo mpya. Mwanzo ambao hauna migogoro kabisa. Sababu wewe ndio faraja yangu. Wewe ndio mwanamke ninakutegemea katika maisha yangu.
Na sio Tasha.
Tasha wa nini jamani? Unajua nishakwambia tukiwa na wewe usiongelee kabisa habari za Tasha. Kama ulivyo nikataza nisiongee habari za Kevin. Basi nikwambie kitu. Unajua kwenye haya mapenzi au kwenye dunia ni vizuri unapopata mtu anayekupenda. Hata mimi najiweka kifuani kwako ili wangu wa moyo.
Sawa.
Uelewi.
Kama sielewi. Ningekuwa naelewa ningekuuliza.
Uelewi. Unasikia? Si umefika? Kama kawaida. Niko naona.
Sitaki.
Hutaki?
Niambie kitu.
Nataka nikupe zawadi.
Zawadi gani?
Nataka nikupe zawadi.
Sitaki, unanipaga hadi za uongo.
Toka lini? Basi nikupa.
Tuondoke ndani huko.
Huba, nimekuita hapa nataka nikwambie kitu. Kevin anaomba turudiane, lakini mimi naogopa.
Zote kumrudia mtu aliyekupa maumivu makali, hey, utakuja kulia kwa sauti kubwa.
Mimi siwezi kurudi kwake, maana ameshanipiga matukio mengi sana.
Haya bwana, ila kwa ushauri wangu bora usirudi kwa Kelvin. Yule ashindwe mkilala, anajifanya anakupenda sana, akakupa juisi, oh baby, shika juisi tunywe, dakika za mwisho umekufa. Mara oh ugonjwa wa moyo, kumbe yeye mwenyewe chanzo.
Mimi naogopa kurudi kwake, siwezi kurudiana naye.
Mimi kwa ushauri wangu tafuta mtu mwingine, sio Kelvin.
Ni kweli unalolisema Uba, mimi nimekuelewa, nitafuata ushauri wako.
Sawa kama
Sawa, ndio nilichokuwa nakuitia.
Ndugu yangu.
Asante sana ndugu yangu.
Sawa, hapa ndo nyumbani kama unavyopaona.
Sawa. Ndio.
Ya mimi ndugu yako nimeona ni heri nitulie kuliko kuendelea kupigania kivuli kisicho na maana kwangu. Sababu unajua Lina Wanapendana sana na Jaydan. Kwa hiyo nimejaribu kila namna kuvuruga, kila njia nimetumia, lakini mpaka sasa hivi kana tu nitulie, kwa sababu kuna mambo mengi sana ya msingi ya kufanya. Kwa nini niendelee kupigania vitu ambavyo havina maana kwangu na havina msaada wote kwangu?
Bwana, mimi nikupongeze sana katika maamuzi ambayo umechukua, ni maamuzi ya kiume, japo mazito, ila ndio hivyo anapaswa kuwa. Na kingine, huo ni utu pia, ukikubali kushindwa, huo ni ushindi pia. Nakupongeza sana katika hilo.
Nashukuru.
Basi haina noma.
Afu samahani. Muda mrefu sana tumekaa hapa nje.
Ya.
Kwa hiyo usije ukasema labda ndugu yako nakunyima na ukataza usiingie ndani.
Hapana.
Ya, naweza tukaingia ndani tukaendelea kuongea.
Au swazi, mimi bwana namuoa shemeji yako. Kwa hiyo labda baadaye nitakuja.
Sawa. Sawa, ukijisikia hata jioni au ukikosa muda jioni, pia hata kesho unaweza kaja. Hapa ni kwako.
Sijali.
Sawa.
Sijali.
Sawa.
Poa mwanangu.
Wakasema umetisha sana ndugu yangu.
Oya.
Karibu rafiki yangu.
Asante.
Karibu, mimi nipo, nimekaa zangu tu hapa.
Mwenyewe nakuona mbona hujaenda kusuka?
Nitaenda baadaye.
Au hela una?
Hela ninayo lakini nimechoka. Nitaenda baadaye.
Kuna kitu nataka nikwambie rafiki yangu Tasha. Mimi kwa naona ufanye hivi. Ukiweza kujiponya, unaanza kujenga upya.
Rafiki yangu Ji, mimi nakuelewa. Kwa sasa hivi ndo natambua thamani yangu. Lakini zamani nilikuwa hata sitambui thamani yangu.
Mimi nakuona ushaanza kung'ang'aa mtoto, unaonekana katika watu na wewe ni watu.
We.
Sasa sio unaongea ongea, kesho leo nakuona uko naye pale.
Hapana, mimi siwezi kurudiana naye. Ningekupatia hata siku moja ungemrudisha. Sasa hivi nimeamua tu kuachana naye, unaniona maisha yangu rahisi.
Huwezi.
Siwezi kabisa.
Haya basi.
Sio kwa yale matukio yake. Mwanaume na matukio kama yote yale, mimi siwezi.
Sije nikaongea sana nikaonekana baadaye mbea mimi.
Hamna, unachoongea sahihi. Mimi siwezi kurudiana naye. Mwanaume ana matukio kama yote. Kwanza nilipokuwa kwake sasa hivi nilikuwa ni mnyonge. Yaani wewe mtu, mtu kama yule hauwezi kukaa naye.
Ndio unalijua leo ila.
Hata mimi niko poa. Mbona giza giza hivi vipi?
Nitokea hapo, nitoka hapo klabu unarudi nyumbani sasa hivi.
Ila tu mimi nikwambie kitu kimoja Huba. Mimi kwanza napenda kutoa shukrani sana kwa sababu urafiki wenu umenifanya nikaivuka hii giza. Sababu umenisaidia mambo mengi sana mpaka sasa hivi nimefika hapa. Nilikuwa sitegemei ushirikiano wenu kunishauri. Nimeonekana mtu mwenye msimamo. Japagawa na lile jambo leo nikuta. Unaona? Mpaka sasa hivi nipo natulia na Lina. Maisha nasi yanaenda. Nashukuru tuna enjoy, tunafurahi. Hata moyo wangu pia umepata faraja.
Naona mpaka sasa hivi unajua kumechi chini na juu. Ah, hongera bwana.
Yaani kubwa tu ni jambo la kumshukuru Mungu, niko kwa vizuri yani. Sasa hivi unaniona sina tena mawazo kama yale ya nyuma. Sasa hivi niko poa.
Kama nakuona Mr. Lina. Jamani.
Sawa kabisa.
Siku zote hakuna giza lenye umeme. Labda umeme uweke wewe. Na umeme sijui utaweka lini.
Na mimi nahisi sasa hivi ndo nahitaji kuwa na mwangaza. Lina anayonipatia najiona mimi hata yani nikiangalia hivi sioni hata giza mbele yangu. Yani
Kama wewe ndio unavyodai, sasa hivi umepata nuru. Hongera, karibu kwenye nuru. Hata huyo nani Lina mwenyewe nimeongea naye, nimemkaribisha kwenye ulimwengu wa mahaba. Kwa sasa hivi upo kiromantic zaidi.
Mambo. Uko poa? Wow. Unapendeza.
Asante.
Eti.
Kazi yako nayo.
Wacha. Mbona leo kama uko vizuri? Naona kama umeona mawazo mawazo. Yaani shida nini?
Kaka, nipo sawa tu hali ya hewa.
Hapo nikukagua kuna mtu kwa sielewi maana unajua kuna watu wengine zaka finya finya.
Njaa inaniuma.
Njaa inakuuma. Yaani ukisikia njaa tu ndo tayari umeshaanza kujisikia vibaya. Jamani. Sasa muda wote tunashindwa kula jamani. Kwa nini? Shida ni nini mpaka sasa hivi jana?
Nataka kula chips.
Ah. Kumbe nilijua tu, si ndio ugonjwa wako? Hapo nikwambia kitu. Leo nataka ni sikununui chips yenyewe, nakupa chips kuku.
Mm.
Eh?
Naogopea.
Au unataka chips nini?
Chips yai.
Mimi nakuongezea na chips kuku sasa ili ushibe kabisa. Kimaliza pale, basi tukaenjoy vizuri. Mm. Wow, unachekelea kwenye chips.
Ndio.
Mbona usemi hata makange jamani, ni chips tu wewe kila siku chips chips.
Kama makange mimi sitaki.
Ulaji. Hapo nikwambia lini? Mimi nakupenda sana. Yaani wewe ni mwanamke unayenipa. Yaani natamani muda wote ninakuangalia. Nawaza sana. Ila kuna kitu fanya tu. Itakuwa kama surprise.
Nalijua hilo kama unanipenda. Ndio maana mimi nakupenda.
Sawa.
Ila upendo wako unizidi. Nakupenda mpaka uvunje.
Yaani kwambie napofumba macho, naposinzia, napolala, napokunywa maji.
Hadi kwenye maji.
Ah. Sasa kwa nini niongope nini sasa? Unajua kitu unachokipenda lazima ukiambie ukweli. Zote yani mtu unayompenda lazima umwambie kila kitu. Yaani mimi napofumba macho hivi, unaona kabisa ule upale unapita, unapita. Na nini? Unaona eh?
Tasha. Tasha. Tasha.
Mama.
Vipi, mbona uko busy sana?
Kuna mtu nilikuwa nampenda.
Nimekuita muda. Tasha, Tasha, hata kuniitika uniitiki. Kitu gani unachoangalia huko?
Kuna picha ya mtu naangalia mama.
Ya mtu gani? Nani wako?
Alikuwa ni mpenzi wangu. Alinipenda lakini mimi nilimwangusha.
Nimemwangusha kivipi?
Yeye alikuwa ananipenda lakini mimi nilikuwa simpendi.
Unanichanganya. Ulikuwa unampenda au yeye ndo alikuwa anakupenda?
Yeye alikuwa ananipenda. Lakini mimi nilikuwa nampenda mtu mwingine.
Mpenzi wako. Umeanza lini hayo mapenzi? Ikiwa mimi nimekusomesha ili uje kupata maisha yako baadaye. Bado mtoto mdogo sana wewe. Unajihusishaje na mapenzi saizi? Natasha, umri huo uliokuwa nao ni wa kusoma, sio kwa kuadaika na wapenzi. Na hao wapenzi wawili wote wewe watakupeleka wapi? Na unaambiwa hivi, mpende akupendaye, asiyekupenda achana naye. Wanakudanganya hao. Ungetulia ukasoma ukapata maisha yako baadaye. Sawa?
Sawa, nimekuelewa mama.
Baadaye utapata mchumba ambaye Mungu aliyekupangia na maisha yako yakawa safi kabisa. Nimeelewa mwanangu?
Nimekuelewa.
Ndio maana nakuona sikuelewi sasa hivi. Nakuita muda wote uitiki. Kumbe kisa wanaume, si ndio? Mwangalie kwanza. Yaani mambo yako upumbavu upumbavu kila siku. Sikuelewi hata kidogo mwanangu. Sasa nisikilize. Nisikilize tena kwa umakini vizuri. Nahitaji usome na sio wanaume.
Nisamehe mama.
Haya. Nimekuelewa. Nilikuwa nakuita ukabandike mboga ile.
Sawa.
Ndio hivyo ninavyokuambia. Kila mtu ana hukumu yake.
Huba. Tatizo wengine ukimbia kabla hata hukumu haijasomwa. Yapaswa muangalie sana Kelvin. Kelvin kwa hatua anaoendea atakuja kuaibika sana na maisha yatakuja kumjia magumu.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa hivyo unamwacha, hutaki kumshauri?
Nimshauri mara ngapi? Sema nina muda sijaonana naye. Nasikia tu hizo taarifa.
Okay, sawa. Sasa siku moja utafute muda kae naye chini kama hivi. Mimi napenda hiyo hivyo. Alafu sasa hivi unapendeza. Basi wewe na mume sasa.
Iko kitu sitaki hata kukisikia. Yaani sitaki, sitaki, sitaki. Leta habari zingine. Kwanza wewe unaniambia hivi, huyo mke unaye?
Okay.
Unajua kwa nini nakupenda? Yaani wewe ni mwanamke fulani hivi ambaye kwanza hujisikii, uringi, yaani kwa ufupi wewe ni mwanamke ambaye una kila sababu ya kuitwa mwanamke. Unajua siku zote mwanamke ambaye haringi, hajivuni, hajioni, hajisikii, huyo ndo mwanamke. Na huyo mwanamke sasa ni wewe. Nakupenda mwenzio. Yaani kwambia hapa kwanza.
Nalijua hilo babangu, na mimi nakupenda pia. Kunisifia kote huko, nimeshajua nataka nini.
Ushajua?
Kuna kitu nakitaka na ndio unanisifia hivyo, nishakujua.
Kwambia kitu Lina. Mimi ni wajibu wangu kusifia wewe. Kwa sababu ni mwanamke unahitaji kusifiwa. Unahitaji kufanyiwa vitu vizuri vizuri. Hakuna mwanamke anayestahili, yani ambaye anaweza akawa kwa mwanaume bila kupewa sifa. Kusifiwa ni wajibu wangu Lina, kwa sababu nakupenda. Au hutaki nikusifie?
Kunisifia ni wajibu wako, ila kuna kitu nataka. Mimi nimeshakijua ni kitu gani.
Kama umeshakijua kuwete, niambie.
Ngoja niseme.
Basi niambie au ninong'oneze tu. Ninong'oneze hapo afu nijue ni nini. Kama kweli umepatia. Inawezekana mimi nikawa nataka kitu kingine kabisa tofauti na nilichokiwazia. Pia niambie. Kama ni chenyewe nitatabasamu, nitacheka. Mbona kicheko hapo?
Mbona niseme mbele za watu?
Sasa je.
Au bana nini? Unatanza nani?
Ni wanja ni hapa. Ila mimi nikwambie kitu.
Niambie. Niambie utaanza na nini?
Mimi nataka nini?
Alafu kuoga.
Kuoga wenyewe wanasemaga kuoga ni nyali.
Unaanza kuoga, unakula, alafu unaenda kumalizana chakula.
Sura yako, tabia na mwenendo wako zimenivuta kwako na nikazama. Napenda tabasamu lako, uchokozi na madeko yako zinanichanganya.
Mzio na nisha.